Bana, karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi iitwayo Kitambaa Cheusi. Katika sehemu ya tatu, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Sabra na kijana Shabani walikuwa wako njiani wanarudi kutokea kule katika baa ambako walikuwa wamepeleka chakula na waliokuwa wameagiza ni wakina Shamiri. Shabani baada ya kufika pale aliwachimba mkwala wakina Shamiri mpaka wakatoa pesa. Mwisho wa siku wakati wanarudi kwenye pikipiki, Sabra alijiuliza, kwamba ina maana Shabani namuona mpole kumbe ni mbabe namna hii? Yaani amepewa hela na akina Shamiri ambao anaringa hivyo. Basi alimkumbatia Shabani akapitisha mikono yake hadi tumboni akalaza kichwa chake mgongoni huku akitabasamu. Shabani akaitazama mikono ya Sabra ambaye alikuwa amemshikilia tumbo lake, naye akatabasamu akajisemea moyoni, we Sabra, unataka nini mtoto? Mbona mikono imefika mbali huko? Basi bwana, hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu hii ya ngapi? Ya tatu. Twende pamoja ndani ya sehemu ya nne kujuza nini kilichokuwa kimeendelea. Mtunzi wa simulizi anaitwa Mogshine. Mimi naye kusimulia Director Wayne. Simulizi imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Umeona bana? Kupitia 0677 062 012. Kama unatumia iPhone unaweza kutucheki WhatsApp ukaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukiachana na hiyo bwana, wewe kama unatumia simu ya Android ingia ndani ya Google Play Store, download application inaitwa SMX app. Uko katika application bana, utaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Umeona eh? Basi twende pamoja ndani ya sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea. Basi tukirudi katika mgahawa wa tengeneza shavu na Mazainabu, Bibi Jaidati alikuwa akikatakata tango ili atengeneze kachumbari. Akawa anawaza, mbona kina Shabani hawarudi, wanafanya nini muda wote huo? Akawa anawaza, hivi inakuwaje kila mahali anajikuta anakutana tuna Shabani, alafu Shabani anamsaidia kila mara. Jaidati akatikisa kichwa na kuwaza, au huyu mtu au Shabani amekuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kunikomboa. Alafu nilimgusa pale kwenye ikulu alivyokuwa ameungua na supu, hivi hajihisi hali fulani hivi kwani? Jaidati akatabasamu na kusema, kama Shabani yupo kwenye huu mgahawa, siachi kazi hata iwe ngumu kiasi gani, nitafanya tu. Jaidati akiwa anawaza mambo yake huku akiwa anakatakata karoti, mara kisu kikapitia kwenye kidole chake. Sha! Akajikata na kisu. Alijipiga kelele ile amejikata na kisu. Wakati huo Shabani na Sabra na wao tayari walikuwa walishafika. Shabani aliona awai kabisa kushika mkono wa Jaidat ambaye alikuwa amejikata na kisu. Akamwambia, ina maana uone utakataje tango na umeangalia juu bana? Ah. Shabani akamshika mkono Jaidat na kumpeleka tena hadi bafuni akaosha kile kidole alichokuwa amejikata na kisu. Shabani akachukua chumvi akatia mahali ambapo alikuwa amejikata. Ai, Shabani panauma. Jaidati akaanza kulia huku akiwa ameshikilia Shabani kwa nguvu, akiwa anahangaika kutoa mkono kwa Shabani ili aoshe, maana chumvi ilikuwa imeingia na ilikuwa inamuuma kweli kweli. Shabani akaona Jaidat anazingua, akambeba hadi kwenye chumba ambacho kipo kwenye mgawa ule, akatoa bandage na kumzungushia kidole kile na kukifunga vizuri. Jinsi alivyokuwa anafunga bandage Shabani, Jaidat alikuwa anamwangalia akijisemea moyoni, imekuwaje Shabani ananijali namna hii? Mara Sabra kaingia, akauliza, Jaidat umeumia sana? Sabra akajikuta akikodoa macho baada ya kukuta Shabani akiwa ameshikilia kidole cha Jaidat anakipuliza huku anafunga bandage taratibu. Sabra akamuuliza Jaidat, mbona umetulia namna hiyo? Jaidat akamwambia, we acha tu, yani huyu Shabani huyu afai kabisa kuwa dokta, yani ameniwekea chumvi kwenye kidole changu, hakika kimeuma wewe. Sabra alicheka na kumwambia, pole, ukiona amekufanyia hivyo ujue kwamba anataka upone vizuri. Haya, kama mmeshamaliza twendeni, wateja wako wengi, wamekuwa wengi sana kule. Kweli bwana, kwenye ule mgahawa Zubeda akaingia na kukaa kwenye kiti, maana ni mgahawa uliokuwa unapendwa na watu wengi sana. Anauza chakula safi kabisa na bei nzuri. Zubeda alikaa kwenye kiti, Mama Zainabu akawahi kumkaribisha. Wakati huo ilikuwa ni saa 2 za usiku. Zubeda akasema, naomba uniletee ugali, nyama, mboga za majani zisikosekane, dagaa pia, ni hivyo tu. Mama Zainabu aliandika chakula alichokuwa ameagiza Zubeda kisha akaita, Jaidati, hebu naomba mletee huyu mteja ugali.
Mboga za majani, nyama na dagaa. Jaidati akiwa hajui chochote kile akapakua akaweka kila kitu. Wakati huo Zubeda naye ambaye ndio mama yake na Jaidat alisikia tu jina Jaidat likiitwa, wala hakushituka wala hatambui kabisa. Hata kwenye kumbukumbu zake hana wala hajawahi kabisa kuwa na mtoto, na ndio maana anaitwa Zubeda. Zubeda akainuka na kwenda kwenye bomba la kunawia mikono, akanawa na kurudi kukaa. Mara Jaidat akafika kwenye meza aliyokaa Zubeda, na taa zilikuwa zinaangaza vizuri kabisa. Akaiona sura ya Zubeda, akaweka chakula upesi, akaita, "Mama, umerejea mamangu?" Zubeda wala hashituki, ndo kwanza akaivuta meza ya chakula na kuanza kula. Wakati huo Jaidat akamrukia na kumkumbatia huku akiwa anaita, "Mama, mama." Zubeda akainuka na kumsukuma Jaidat akasema, "We binti, una wazimu nini? Unanijua mimi?" Jaidat akadondokea kwenye viti kisha akainuka na kumtizama Zubeda akamwambia, "Mama, kwa nini unanikataa mimi mwanao? Mama, mama, lakini Zubeda alimwangalia tu Jaidat kisha akamwambia, "We binti, utakuwa na wazimu wewe. Utaniambiaje mama yako? Angali hata leba sijawahi kuingia. Eh? Hebu nitolee kiungo chako hapa mie. Nimekuja kula na sikuletea habari zisizokuwa zinaeleweka hapa." Zubeda akaanza kula. Wakati huo Sabra akawa amefika kwa Jaidat kisha akamuinua. Hata Sabra alishangaa kweli kumuona yule mwanamke anafanana sana na mamake na Jaidat. Yaani kuanzia umbo, nywele, kila kitu. Mara Shabani naye akafika akamsogelea Jaidat akamwambia, "Jaidat, kwa nini unakuwa hivyo lakini? Duniani watu wawili wawili bana. Huyu si mama yako. Hebu mtizame miguu. Mama yako alikuwa ni kilema, hakuwa na miguu. Hilo pia uoni?" Jaidat akiwa analia na kusema kwamba wewe ni mama yangu, lakini kweli alivyotazama miguuni, Zubeda alikuwa na miguu yote, jambo ambalo lilimfanya Jaidat aamini kwamba yule si mama yake. Aliinama na kuomba msamaha kwa Zubeda kisha akatoka nje ya mgahawa. Jaidat akawa analia mno, lakini rafiki yake Sabra hakuwa mbali. Alitoka na kumfuata na kumnyamazisha na alianza kumwambia, "Jaidat, kwa nini unakuwa hivyo? Mamako alikuwa ni kilema, kwa nini hutaki kuamini?" Jaidat akamwambia Sabra, "Nisamehe rafiki yangu, ila nawe siku ukija kumpoteza mama yako kama mimi, hakika utaniambia kwa nini mimi nalia namna hii." Zubeda alivyokula akashiba, basi alilipa pesa kisha akaondoka na Shabani akaenda kwenye ile meza, alisafisha na kuifuta ikae katika hali ya usafi. Zainabu akamuuliza Shabani, "We unamjua mamake na Jaidat? Maana Jaidat ametuaibisha sana hapa. Anakumbatia mteja na kumuita mamake, uone kwamba hii ni hatari." Shabani akiwa anakausha mikono yake akamwambia, "Mimi sikujuana sana mama yake, ila nikutana naye tu mtaani kama mara tatu hivi hadi kuja kupokea taarifa kwamba amefariki. Na nilishtuka kweli tu, ila kiukweli huyu mteja ambaye amekuja kula chakula hapa anafanana kila kitu hadi wembamba isipokuwa tu mama. Yaani anakuwa na utofauti kwa kuwa yetu ana miguu, ila mamake na Jaidat alikuwa ni kilema." Mama Zainabu akagura na kuendelea na shughuli zake. Wakati huo Shabani akiwa anawaza ina maana watu wakifariki kwani wanarudi kuwa hai? Kiukweli hapakuwa na jibu. Hadi saa 6 muda wa kufunga mgahawa ukawa umewadia. Wakafunga, kisha Mama Zainabu akawapatia wafanyakazi wake hela za nauli. Jaidati waliagana na Shabani kisha wakakodi bajaji hadi nyumbani. Wakati huo Shabani alikuwa amepewa pikipiki na Mama Zainabu, pikipiki ambayo alikuwa anaitumiaga kuwapelekea wateja chakula. Shabani akiwa anaenda nyumbani alikatiza kwenye maeneo ya kona baa, na ndipo aliposhangaa watu wakiwa wanashangilia huku akisema, "Bosi chezea pesa, kila mtu akusome." Shabani aliwaza aende ama asiende, lakini akaona vurugu zinaendelea kwa binti mmoja aliyekuwa anajaribu kupenya kwa nguvu huku akiwa ana hasira kweli kweli. "Niacheni, niacheni. Shamiri, sio kunifanyia mimi hivi. Kwa nini, kwa nini lakini?" Sauti ya mwanamke ilisikika akilia, na ndipo Shabani akasogea ashuhudie kuna nini. Aliona wanawake watatu wakiwa wamemzunguka Shamiri wakimpapasa na kumnyosha pombe, huku kundi la Shamiri wakiwa wanamfagilia bosi wao. Sumaya ndo alikuwa wapenzi na Shamiri. Ile anafika kwenye ile ba akakuta mpenzi wake amekumbatiwa na warembo wa ba, Shamiri akiendelea kupata bia taratibu kabisa. Shamiri akauliza, "Ni mwanamke gani ananipigia makelele hapa? Kama shida ni pesa simwambie tu atulie mdogo mdogo tu, mdogo mdogo tu mwenda, pesa inaongea bana. Hebu mletee naye aje hapa." Sumaya alishika chupa ya bia akamwambia, "We Shamiri, mimi ninaziki hela unavyoniona hapa eh?
Na kupasua na chupa malaya mkubwa wewe. Sumaia akataka kumpasua Shamiri na chupa, ndipo Yusufu akamsukuma. Sumaia akadondoka chini huku watu wakimcheka na kumwambia, siku hizi penzi la kweli hamnaga tena, we dada kalale. Wenye shida na pesa ndio afurahishaji kitandani, hebu toka hapa. Sumaia aliumia mno, lakini Shabani alishuhudia, akapiga hatua na kumuinua Sumaia. Akamuuliza Sumaia, uko salama? Sumaia akiwa analia akamwambia, niko salama. Niko salama wapi? Yaani huyu Shamiri ananifanyia hivi mimi? Anashinda na wanawake ba. Hanithamini mimi. Shabani akamwambia, kwa hiyo ukilia namna hiyo ndo utafanya Shamiri akuonee huruma? Acha kulia bwana. Shabani akasogea mahali Shamiri amekaa, alifika na kusukuma kiti cha Shamiri kikadondoka na wanawake wake ambao walikuwa wanampapasa pamoja. Walinzi wa baa wakaja na kutaka kumshika Shabani. Shabani akamwambia, mimi sijapiga mtu hapa, nimemsukuma kama yeye alivyomsukuma huyu binti hapa. Walinzi wakamwambia, we dogo, unajiamini kiasi gani wewe? Je, unajua ni heshima alionayo huyu bosi uliyemdondosha hapa? Huyu bosi ana heshima kwenye hii baa, watu wanamwabudu, kwa nini wewe unataka kuharibu biashara za watu hapa? Shabani akamshika mkono Sumaya na kumwambia tuondoke, lakini walinzi wakamzuia Shabani wakamwambia, dogo, si mara ya kwanza kumdhalilisha bosi Shamiri. Hivi unajua kwamba ni mtoto nani huyo? Au unajifanya kijogoo kwa sababu eti ulisha balee basi unaona kwamba kila mtu ni likarako? Shabani akamwambia walinzi, msiwe watumwa wa pesa za kupita. Mkishaona sehemu ya kujipatia pesa basi mnajifanya eti mnamwabudu mtu. Unamwabudu mtu ana nini yani? Hebu acheni hizo. Nimekuambia kwamba sijampiga, nimemsukuma tu. Shamiri baada ya kuinuka akamwambia walinzi, huyo mbwa hapo aliyenisukuma kamateni, peleka kituoni. Ikiwezekana uweni, kesi hiyo mie nitaweza kuikabili. Shabani aliwatizama walinzi akamwambia, nisamee kama nitakuwa nimekosea, sitaki vita na mtu. Sumaya naye akamwambia walinzi, mbona mimi nimesukumwa chini, ni tofauti gani na huyu Shamiri? Shabani akaona walinzi wanamwabudu sana Shamiri, akarudi kwenye meza akakuta grasi yenye bia, akamwagia Shamiri usoni. Akamwagia na wale wanawake, kisha akapiga teke ile meza na kufanya Shamiri adondoke tena. Walinzi wakataka kumkamata Shabani. Alichokifanya, alimshika mlinzi mkono akamsukuma, kisha akamwambia Sumaya twende. Shabani akampandisha Sumaya kwenye pikipiki akawasha, kisha akaweka gia na kuondoka. Akina Yusufu akataka kuchukua gari wamfukuzie Shabani, maana alikuwa amemzalisha bosi wao, lakini hamna gari iliyowaka wala pikipiki. Wakati wa Shabani alishaondoka kitambo. Shamiri akiwa na akili ya ulevi akasema, huyo boya kesho nitamuendea kwenye mgawa anaofanyia kazi, alafu nitamuonesha kwamba mie na yeye ni tofauti kabisa. Shabani akamfikisha Sumaya kwenye geti la nyumbani kwao. Sumaya akamwambia Shabani, asante kwa kunisaidia japo nimeumia sana kwa mambo aliyonitendea Shamiri. Shabani akamwambia usijali, unaenda kupumzika tu. Sumaya kabla hajafungua geti ndipo akasikia sauti nyumba ya jirani mwanamke akilia, usiniue jamani, msaada, ananiua. Shabani akauliza, hizo kelele vipi, zina usalama kweli kwenye hiyo nyumba? Sumaya akiwa amechomeka funguo kwenye geti akamwambia, huyo ni babake na Jedati huyo. Yaani huyo baba hafai kabisa hata kidogo yani. Anapigaga wake zake. Unaambiwa toka alivyomfukuza Majedati na kusababisha mama watu kufariki, ameshaoa wanawake sijui watatu sijui si kwamba anaoa, yani akitoka anakujaga na mwanamke tu anampiga mno. Shabani akauliza, sasa si atamuua mwanamke wa watu huyo? Sumaya akaingia ndani akamwambia, wewe rudi nyumbani bana. Kuhusu wewe baba Jedati, achana naye kabisa yani. Basi Shabani akawa amebaki peke yake getini. Alipanda pikipiki ili aende nyumbani. Alishangaa yule mwanamke ambaye alikuwa akipigwa kanyamaza ghafla. Shabani akaguna. Akajiwazia huyo baba Jedati yukoje isije kuwa ameua. Shabani kabla hajaondoka akashuhudia mlango unafunguliwa. Mwanaume akatizama kama hamna mtu, hakumwona. Hakumwona Shabani kwa sababu alikuwa amesimama kwenye mti ambao ulikuwa upo kwenye geti la kina Sumaya. Baki na Jidati akazima taa za nje kisha akarudi ndani. Shabani akajiuliza huyu mtu anataka kufanya nini? Mara akatoka mbeba mtu akiwa ameregea hoi hoi. Alitembea haraka haraka na alifika barabara ambayo ilikuwa ipo karibu kabisa na eneo lile, akambwaga yule mtu. Kisha akarudi upesi akawasha taa za nyumba yake, akaingia ndani ya nyumba na kufunga mlango. Shabani akajisemea, huyu Jidati atakuwa amempiga yule mwanamke na kumuua. Shabani aliwasha pikipiki na kwenda hadi alikotupa yule mwanamke.
Shabani alishangaa baada ya kukuta mwanamke ametapakaa damu usoni hata hatamaniki. Shabani akajisemea, au amekufa? Akainama na kumgusa karibu na pua, alikuta anahema. Shabani akaingiza mkono mfukoni akakutana na simu ya Sabra. Akakumbuka wakati walikuwa wanapeleka chakula kwa kina Shamir, Sabra alimwomba amshikie simu asije akaipoteza. Shabani akaiwasha akakuta haina lock, akaangalia majina akaona jina dada Sumaya. Shabani akapiga. Haikuchukua dakika mara simu ikapokelewa. We Sabra mpuzi, uko wapi hujarudi nyumbani sasa hivi? Shabani akamwambia Sumaya, mimi ni Shabani. Simu ya mdogo wako ninayo mimi. Na kuomba uje hapa nje mara moja. Sumaya akauliza, nije nifanye nini bana sasa hivi au una tatizo gani? Na kwa nini una simu ya mdogo wangu? Shabani akiwa anaongea sauti ndogo akamwambia, kuna jambo la kushangaza kweli kweli hapa. Ile sauti ya mwanamke ambaye ulikuwa unaisikia akilia kwa babake na Jaidat amepigwa, naona amezimia alafu ametupwa barabarani. Na kuomba bana tumpe msaada, naye ni binadamu. Sumaya akajibu, Shabani, kwa usalama wa maisha yako achana na huyo mwanamke, utapoteza maisha wewe. Baba yake Jaidat ni jambazi kweli kweli, ni jambazi aliyeshindikana. Akikuona unamsaidia basi atahakikisha kwamba anakuua kumaliza ushahidi. Shabani, nilishawahi kushuhudia Baba Jaidat akimkata mtu shingo hapo hapo barabarani aliyekuwa anataka kumsaidia Mama Jaidat. Alichinjwa tukiwa tunashuhudia kwenye fence hivi hivi. Hivyo achana na hiyo kesi, nenda nyumbani, mie siwezi kutoka hapa. Shabani akamwambia Sumaya, sikia usi. Shabani hakumalizia, alishangaa mkono mkubwa ukimshika kichwani. Shabani kabla hata hajakaa sawa, panga likawa limewekwa shingoni. Simu ikadondoka chini huku Sumaya akisikika akisema halo, halo. Alikuwa ni babake na Jaidat akisikika anaongea kwa sauti nzito kweli kweli. Kama umeshuhudia basi kwangu si mara ya kwanza na kuua. Kisha akazamisha upanga shingoni mwa Shabani. Shabani akiwa amewekewa upanga shingoni akamuuliza, una uhakika unaweza kunitenganisha kichwa na kiwiliwili? Baba Jaidat akamnongoneza Shabani, akamwambia, kwa upande wangu kuua kawaida tu, alafu we kwangu ni kama kidagaa tu. Yaani nakuua majirani wa huu mtaa wananitambua kwamba mimi ni nani. Shabani alimeza funda la mate akamwambia, haya nichinje. Wakati huo Shabani alikuwa amepata upenyo wa kuweza kushikilia panga. Baba Jaidat akatizama simu chini ambayo ilikuwa imedondoka ikiwa inaonyesha iko hewani na kuna mtu alikuwa anasikiliza. Baba Jaidat akanyanyua mguu wake na kuikanyaga ile simu ikapasuka kioo chote. Lakini kila akijaribu kuzamisha upanga shingoni mwa Shabani akajikuta hawezi kabisa, anazidiwa nguvu na Shabani. Baba Jaidat akamwambia, we pimbi, unajifanya una nguvu sana na kuua. Lakini Shabani alikamata panga na kulitoa shingoni. Shabani akalivuta. Baba Jaidat akashangaa kweli anapokonywa panga, ila akacheka na akamwambia, hapa utoki salama. Akatoa bastola akaikoki ile afyatue risasi, ila haikuwa na kitu chochote kile. Shabani akamrukia na kuidaka pia bastola akamnyang'anya. Shabani hakutaka kumdhuru, alimwambia, kwa hiyo wewe unahisi kwamba kila mtu unaweza kumuua eh? Haya, shika panga lako hapa. Shika na bastola yako hii hapa. Niue. Baba Jaidat baada ya kurudishiwa vitu vyake tena kwa kutupiwa, akaviokota akataka mkate walau hata bega, lakini baba akajiuliza, huyu ni mtu aina gani? Mbona haogopi bastola wala panga? Hapana. Baba Jaidat akajisema kwa kirudi nyuma nyuma. Wakati huo Sumaya baada ya kuona ukimya na kusikia sauti kwa mbali watu wakiwa wanagombana, akaamua kusogea hadi getini na ndipo alifungua geti kidogo akachungulia. Sumaya alitoa jicho baada ya kuona Baba Jaidat akirudi nyuma nyuma akiwa ameshika panga na bastora, wakati huo mwanga wa taa za nyumba za jirani zikiwa zinawamulika vilivyo. Baba Jaidat akaamua kukimbia kabisa na kuondoka eneo lile. Akaamini kabisa mtu aliyekutana naye si sahihi, si binadamu. Imekwaje mtu ana umbo dogo alafu nimeshindwa kumuua? Baba Jaidat akazidi kukimbia ili kujihami. Aliogopa maana Shabani hajapiga kelele wala kutetemeka, na alianza kuzamisha upanga iweje hajamchinja. Naona bana. Sumaya baada ya kushuhudia Baba Jaidat akiwa amekimbia ndipo akatoka na kuita Shabani, ni wewe ama naota? Umemfanyaje muuaji mkubwa hadi amekimbia? Shabani hakujibu chochote, aliinama na kumuinua yule mwanamke ambaye alikuwa amezimika. Akamnyanyua hadi getini kwa kina Sumaya na kumwambia, huyu mwanamke msaidie, uhakikisha hadi anapona. Sumaya akasema, mpeleke hospitali. Utaniachia vipi mimi mtu simjui halafu amepigwa namna hii?
Shabani akalikanyaga geti akalifungua na kumuingiza yule mwanamke kwa kina Sumaiya, kisha akamwambia, Sumaiya, huyo mwanamke apone, nitakuja kesho eh. Shabani akaondoka kweli na kupanda pikipiki. Sumaiya alijikuta akichanganyikiwa na kujiuliza huyu Shabani ni mtu wa aina gani? Lakini akaona wacha amsaidie yule mwanamke, akaanza kumpatia huduma ya kwanza. Shabani alifika nyumbani, anayofungua geti akafungua na kuingia ndani. Siku hizi ameachiwa nyumba na mwanajeshi. Shabani anaangalia sebleni, anakuta bibi amelala kwenye kochi. Shabani anamtazama bibi yake akasema, ina maana huyu bibi amenisubiri hadi kupitiwa na usingizi? Shabani anatizama mezani akaona hotpot, akalifungua na kukuta bibi amemwekea chakula. Shabani akamwonea huruma sana bibi. Akaingia chumbani na kuchukua shuka akamfunika na alijisemea kimoyoni moyoni, bibi lala salama. Siku hiyo Shabani alikuwa amechoka sana, akajilaza kitandani. Hazikupita dakika mbili akapitiwa na usingizi huo. Asubuhi panapambazuka, Shabani anajiandaa awai mgawani, anashangaa nasikia makelele tena nje. Makelele yaliyokuwa yanaonyesha kwamba kuna watu wengi sana. Shabani anavaa nguo, anachukua pikipiki, anatoka nje akutazama eneo ambalo walikuwa wakiishi na bibi Chaupele. Watu walikuwa wamejaa sana. Shabani alishangaa eneo lile. Bosi Zuberi baba yake na Shamiri alikuwa amejenga gorofa limekaribia kumalizika, lakini hali ya leo inatisha kweli kweli. Gorofa lote limedondoka chini, huku baadhi ya sehemu pakionekana pakitoa maji. Watu wakajiuliza, imekuwaje hili gorofa limedondoka? Mbona eneo hili la ajabu sana? Miaka 20 iliyopita nyumba ya mbele yake iliungua. Mwezi uliopita radi imeua watu pale pale kwenye ile gorofa, na leo hii gorofa limedondoka. Zuberi anafika na kuta gorofa lote lipo chini. Akaanza kukuna kipara chake na kujiuliza imekuwaje hadi hali ya kuwa kama vile, ila hakupata jibu. Mafundi waliojenga lile gorofa aliwalaumu sana na kuambia kwamba wanamharibia kazi. Shamiri anafika na kundi lake, wanakuta nyumba babake imedondoka. Shamiri akamuuliza, baba, imekuwaje jengo lote limedondoka? Baba akakuna kichwa na kumwambia mwanae, hili eneo sijui likoje yani. Wakati nanunua kiwanja maeneo haya tuligombania na mwanamke fulani hivi ambaye simkumbuki sura yake. Lakini yule mwanamke aliniambia kwamba kiburi kitakuponza. Sasa kila nikivuta kumbukumbu au sura yake huyo mwanamke hata simkumbuki. Yaani niko kama nimefunikwa kitambaa cheusi usoni hata simkumbuki. Shamiri akauliza, kwa hiyo baba, tunafanyaje? Tunajenga upya au unaachana napo? Mzee Zuberi akasema, baba yako ninayo pesa bwana, hivyo ondoa shaka, naanza ujenzi upya. Akawaambia wakandarasi waanze upya ujenzi. Shabani alienda hadi mgawani na kukuta Jaidat na Sabra walishafika. Akawasalimia kisha wakaanza kazi. Asubuhi wateja walikuwa ni wengi, Shabani akaanza kuhudumia. Mara akiwa anahudumia akaingiza mkono mfukoni na kugusa kitu kama picha hivi. Akaitazama, ilikuwa ni picha ya mwanamke. Shabani akaitazama akajiuliza, sasa hii picha ya mwanamke imeingiaje mfukoni mwake hata yeye mwenyewe hafahamu? Akaamua tu aitupe. Akaitupa kwenye chombo cha kuwekea matakataka. Akaendelea na kazi. Wateja walikuwa ni wengi mno, ndipo Jaidat alipomsogelea Shabani na kumwambia, sogea nikwambie kitu. Shabani akamwambia, nini hicho Jaidat? Huoni kwamba kuna wateja wengi? Jaidat akamshika Shabani mabegani kisha akamnongoneza, Shabani, leo umependeza. Kumbe unajua kupendezaka eh? Shabani akacheka na kumwambia, leo umeamka na nini? Mbona unaleta tabia za kushangaza sana wewe? Basi Jaidat akiwa yuko jikoni anakausha vyombo kwa kitambaa akiwa anavifutafuta maji, alimkonyeza Shabani. Alafu akacheka. Shabani akamwangalia Jaidat akajisemea, leo ana nini huyu? Mbona anayo furaha namna hii? Ilifika mida ya saa 5 ndipo gari aina ya Saf ilifika mgawani na kupaki. Alishuka binti aliyekuwa amevalia mavazi ya mjini na kufanya wanaume wote ambao wanakula kwenye mgawa ule wamshangae. Sabra alipiga jicho akamwona yule mrembo, akaita, dada, wow, mbona umependeza namna hii? Unaenda wapi? Alikuwa ni Sumaiya, yuko na mdogo wake mwingine wa kuitwa Hanifa. Sumaiya akamwambia, we Sabra mpuzi mkubwa sana we. Kwa mama kufanya kazi kwenye mgawa Mama Zainabu? Sabra akajibu, ndio. Tena nasikia raha sana ninavyokuwa nafanya kazi kama hizi. Sumaiya wakakaa meza moja na Hanifa wakamuulizia, simu yako iko wapi? Sabra akamwambia, hata sikumbuki yani. Nimeipotezea wapi hata sikumbuki. Lione na bichwa lake hilo. Sumaiya alimwambia mdogo wake kisha akamwambia, hukumpa Shabani wewe? Hapo ndipo Sabra akakumbuka, akaita, Shabani, simu yangu naiomba. Shabani alitabasamu maana simu anayo mfukoni na imepasuka kioo ilivyokuwa imekanyagwa na babake na Jaidat. Shabani akamwambia, ipo nimeweka ndani, wewe endelea kufanya kazi eh. Hanifa Akatizama na kumwona Jaidat, ikabidi amuulize Sabra, imekuwaje mnafanya kazi na Jaidat? Hivi baba yake akikuona unafanya naye kazi si atakuwa wewe? Au umesahau baba yake alikuwa hapendi kabisa mchezo na binti yake? Sabra akasema, bana dada, mbona leo mnanisema hivyo la jamani? Embu semeni basi niwahudumie nini bana? Sumaiya akasema, tuletee supu maana nina njaa. Nimehangaika sana usiku kucha na mgonjwa fulani hivi. Basi niko hoi hapa na usingizi bara. Shabani yuko wapi? Sumaiya akauliza. Yule kule jikoni, yuko na Mama Zainabu. Sumaiya akasema, ujue nimemsahau mgonjwa wangu kwenye gari Ngoja nikamchukue. Sumaiya akainuka, anavyotembea kuelekea kwenye gari basi kila mwanaume walikuwa wanamtizama. Alifika na kufungua mlango wa gari akaita, mama, haya naomba ushuke tukapate chakula kwanza. Mwanamke akiwa amefungwa bandage kichwani na usoni alishuka kwenye gari akiwa yuko pekupeku. Miguu yake ilikuwa na vidonda. Alikuwa ni mwanamke ambaye jana Shabani alimsaidia na kumwachia Sumaiya amuuguze. Ni mwanamke aliyekuwa amepigwa na babake na Jaidat. Alikuwa anatembea kwa kuchechemea huku akiwa anaonesha maumivu makali kweli kweli. Sumaiya alimshika mkono yule mwanamke na kuanza kutembea naye taratibu kabisa hadi alifika naye kwenye kiti akamkalisha. Yule mwanamke alikuwa akiona aibu sana anavyoona watu wengi wanamtizama. Alikuwa akificha uso wake. Sumaiya akauliza, unajisikiaje, bado mwili unauma? Mama akiwa anahema juu juu akamwambia, ni kweli najisikia maumivu ila nitapona tu, asante kwa msaada wako. Sijui hata nitakulipa nini. Yule mwanamke ongea yake alikuwa anaonekana ni kama mtu ambaye anajifunza kuongea. Basi Shabani akiwa anawapelekea supu na chapati, ile Shabani anaweka mezani, alimtizama yule mama ambaye alionekana kuficha uso wake. Shabani alishtuka akamuuliza, Sumaiya, huyu ndo mama ambaye nilimsaidia jana? Sumaiya akajibu ndio, kwani usiku hukumuona vizuri? Shabani akazidi kupata mshangao. Ilibidi ainame amtizame vizuri, lakini yule mwanamke hapendagi kabisa kuonesha sura yake, akawa anajificha. Shabani akatizama ile miguu ya mwanamke akashangaa kuona ina vidonda na miguu yake milaini mno. Shabani akainama na kumchungulia, ndipo akatoa jicho. Sura ya huyo mwanamke ndio aliyokuwa ameiona kwenye picha ambayo ameikuta kwenye mfuko wake wa suruali. Vile vile hiyo sura ya huyo mwanamke alishawahi kumuota kwenye ndoto mara kibao sana. Shabani akaendea chombo cha kuhifadhi takataka akaitafuta ile picha ambayo alitupa muda si mrefu, akiamini kwamba ndo huyu huyu mwanamke, lakini aliitafuta hakuipata. Alitandaza mauchafu lakini hajaipata kabisa ile picha. Tukirudi kwa kina Sumaiya, yule mama akamwambia kwamba mimi nakula chapati tu, situmii supu wala chai hata maji, nakula hivyo hivyo tu. Sumaiya akamwambia, mama, basi nikuletea hata juisi. Yule mwanamke alitikisa kichwa na kusema hapana, huku akificha sura yake. Lakini mama alivyong'ata chapati akahisi jambo, akamshika mkono Sumaiya na akamwambia, naomba tuondoke eneo hili mapema sana, naomba tuondoke. Yule mama akawa anaongea tu akiwa anatetemeka, machozi pia alikuwa akimtoka. Lakini Sumaiya akamwambia, subiri nimalize supu ndo tuondoke. Lakini mama akainuka upesi na kurudi kwenye gari, akajikuta amekodoa macho baada ya kuona gari la Shamiri wakiwa wanaingia kwenye huo mgahawa. Mama akarudi na kumkumbatia Jaidat ambaye alikuwa amebeba sahani la chakula akimwambia, nisaidie, nisaidie. Sumaiya, Hanifa na Sabra walishangaa sana. Sabra akauliza, huyu mama vituko mmemtoa wapi? Lakini Shamiri alikuwa tayari ameshamuona yule mama, akamwendea na kumshika mkono akavuta na kumbamiza kwenye kiti. Akaongea kwa nguvu na kufanya mgao wote washangae. We msukule, nani amekupa ruhusa ya kuweza kutoka? Ni nani amekuleta huku? Shamiri alimshika yule mama mguu na kuanza kumburuza ili kumtoa kwenye mgawa, huku akimuita kwamba ni msukule. Bana bana bana. Mwisho wa sehemu ya 4 unaishia hapo. Kwa nini huyu mama aitwe ni msukule? Huyu mama ni nani? Na huyu Shamiri anahusika nini na huyu mama anayemuita msukule? Aisee. Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi nzuri iitwayo Kitambaa Cheusi. Tuna mambo mengi kweli kweli ya kuyajua, lakini tutajua yote tutakapokuwa tumemaliza simulizi hii. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo.